Big Stars wa jana na Young Africans akiibuka na ushindi huo wa mabao 4-1. Jicho lako liliona nini katika mchezo huo kiufundi zaidi?
Ya kwanza, unajua mtu yoyote ambaye anafunga magoli matatu kwenye mechi ya aina yoyote ile, of course sio kitu kidogo. Kwa hiyo jana Yanga walikuwa on point. Mayele alionyesha kwamba kile kipindi ambacho amekaa bila kufunga, obviously kimempa motivation, ndio maana jana kawakuta Singida wamemuaccommodate na yeye akaweka bao tatu. Zaidi ya hapo, I think Singida walikuwa overrated. Walikuwa overrated sana kwa sababu Yanga, hata sio kwamba eti Yanga walicheza kwa kiwango hicho kikubwa kama ambavyo watu wanafanya ionekane kwa mtu ambaye ameangalia mpira kwa jicho la tatu. I get it kwamba watu wametoa sifa kina Fei Toto, walikuwa wanapiga zile no look passes, lakini there's a reason for that, and the reason for that ni kwamba Singida hawakuwa au hawajawahi kuwa na ubora ule ambao watu walikuwa wanausema, kwa sababu kwenye mpira tunu kuna basics kubwa mbili, kabla ya mifumo, kabla ya systems, kabla ya tactics.
Ndio.
The basics ni kwamba usimpe mwenzio space kubwa, especially kwa timu ambazo zinapenda kupiga pasi. Lakini zaidi ya hapo pia lazima ukimbie kuliko mwenzio, lazima uapply nguvu kuliko mwenzio. Hivyo hizo basics tatu hazihitaji uwe na kipaji au uwe na ubora. Ukizitimiza hizo mara 6 au 7 kati ya 10, utapata matokeo ambayo ni mazuri kwako, ambayo ni kutopoteza mchezo.
Ndio.
Jana Singida walikuwa wanaofa too much space kwa Yanga. They were too slow, lakini pia they were too weak. Kauli yangu moja nilisema kwamba kwenye michezo yoyote, whether ni masumbwi, whether ni mpira wa miguu, kikapu, labda golf, labda ndio inaweza ikawa haina hii misingi, lakini nadhani tutakubaliana kwamba the basics kwenye michezo yote ya kimashindano unahitaji kuwa faster kuliko mwenzio, kwamba uapply speed kumliko yeye, umpite, uapply matumizi ya nguvu kuliko yeye, na kingine kwamba uhakikishe kwamba unapunguza nafasi iliyoko kati yako na yeye, especially katika hii michezo ya team sports ambapo kuna watu wengi. Sasa Singida hawakufanya lolote katika hilo, lakini worst about it ni kwamba zaidi ya hapo kulikuwa na individual errors nyingi sana katikati ya uwanja, kwenye eneo la defense hawakuwa na create mipira ya kutosha.
Ndio.
Goalkeeper wao naye alikuwa anatoa sadaka nyingi, labda kwa sababu Ijumaa ilikuwa imekaribia. Kwa hivyo the Singida walikuwa accommodating kwa Yanga. Mi sitokubaliana na yoyote ambaye anaweza akasema kwamba ni mechi iliyopangwa. Naamini Singida walikuwa na sababu ya kushinda hii mechi, even though ni Singida wale wale ambao waliwahi kuipa Yanga Fei Toto. Hivi ni vitu ambavyo you can never forget, lakini they were so poor labda kuliko ambavyo wamekuwa poor katika mechi nyingine, even against wapinzani ambao ni kiwango chao.